Moto ukianza, nikitoka naona sasa, ukiamka naona bibili kubwa sana kwenye nyumba. Nasema kufungua siwezi. Kalia kwa watoto, mama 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 mama, akitoka
Ni mzee Leonard William akizungumza nami katika ripoti ya utume katika kijiji cha Kieti, tarafa ya Bungu, wilayani Korogwe. Ujio wangu katika kijiji hiki ni kwa sababu ya mzee huyu ambaye nyumba yake iliteketea kwa moto na yeye kunusurika kifo kutokana na majeraha makubwa kutokana na moto huo. Ilikuwaje na je, nimetambuaje juu ya familia hii? Ungana nami katika makala hii maalum ya utume. Kutokana na mkutano wa mlipuko wa Injili inayoendelea mahali mahali katika eneo la Lutindi, kanisa la Waadventista wa Sabato mtaa wa Same lilifika katika kijiji cha Kieti kwa ajili ya Injili. Katika huduma ya kutembelea wakazi wa kijiji hicho kwa ajili ya utume na kuwaalika kwa ajili ya kushiriki mikutano ya Injili, wainjilisti hao wakiwa na mchungaji wa mtaa huo Nelson Kamzora walifika hadi katika makazi ya mzee Leonard William akiwa na mke wake.
Katika mahubiri haya TMI ambayo yametuleta katika hii milima ya Lutindi, tulikuwa katika kituo chetu hiki cha Kieti, na katika kuingia nyumba kwa nyumba tukafika katika hii nyumba ya huyu mzee wetu ambaye tulikuja kumwalika kwenye mikutano. Awali nilikuwa nimekutana naye lakini sikufahamu anaishi wapi, lakini baada ya kuwa nimefika hapa ndipo akatueleza sasa kwamba ni kweli mnanialika kwenye mikutano, lakini pia nilipata changamoto ya kuunguliwa na nyumba yangu, na nilikuwa nimelala usiku, sikujua hata nyumba imeshaanza kuungua, watu wakaja kugonga milango ili wanitoe, lakini nikaungua.
Mzee Leonard William pamoja na mke wake walieleza hali ilivyokuwa hadi nyumba yao kuteketea kwa moto.
Tumelala alafu tikazima moto kabisa. Sasa hiyo saa 7 ya usiku tunaona mwenzetu analia. Haya, kwa nini? Kuna nini huko? Mimi nilipata ajali ya bodaboda, kutembea siwezi. Hiyo wiki moja hiyo. Siku ya Jumamosi nimepata ajali, Jumatatu mwenzangu akapata ajali ya moto.
naita mama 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 mama, na watoto wanakuja sasa.
Sasa tikiamka, huyu mtoto wangu kachukua ukuni kagonga mlango ukaanguka, na huko ndani ukoungua, mwenzetu anakimbia sasa, alafu ako uchi, nguo zote ameziacha zimeungua, akakimbia na nje, tikampa nguo.
Kifunguka nakimbia na kule. Nasema sikuungua, kumbe mmeungua. Mmeungua vibaya sana.
Watu wakatokea majirani wakazima moto na maji hauzimi, hauzimiki, yani unapaa. Tikachukua mchanga sasa, watu wakachukua mchanga wakamwagilia moto ukazima.
Pungua kidogo. Ndugu yangu, naomba sijapigwa, sijachomewa na mtu, sijui kwa nini hoja iliyotokea hiyo sijui.
Kumuuguza huyu kaenda kituo cha afya kawekwa siku 5. Alafu na majirani akienda kukaa wiki, kunaenda mwingine anakaa mpaka akapona.
Wainjilisti hawa baada ya kufahamu hitaji kubwa walilonalo familia hii, walitoa mahitaji mbalimbali ya msingi ikiwemo nguo.
Nawapenda sana. Watu wamesaidia. Sijaona leo tu kuingia tu wanakupa vitu. Mngekaa uchi. Mungu akasaidia, Bwana ninyi mkasaidia.
Ikumbuke katika ile eneo tulilopo ni maeneo mapya, ni maeneo ambayo hayajahubiriwa, na kwa namna ya pekee sisi kutokana na ujio wetu huu na kuwajali kwa namna hii imekuwa ni kitu cha kuwashangaza kwamba hivi kuna watu ambao wanaweza kuja kutuhudumia na kutupatia msaada, kitu ambacho walikuwa hawajakitegemea kabisa. Kwa hiyo kama kanisa tunaweza kuona kwamba kuna nguvu katika kufanya kitu kwa watu.
Lakini sasa uwezo hawana uwezo, watu hawakutusaidia kama ngoja tuwasaidie wenzetu, maana yake mimi mpaka sufuria zimeungua zote.
Zote, hata majembe
Sasa watoto wangu wa kike wakanisaidia sufuria kama 4 hapo kupikia.
kutoka Bagamoyo.
Maana yake sisi sio kanisa yetu si ile.
Hapo.
Yaani wenzetu hata kutipa pole. Mama wenzetu poleni jamani, mmepata ajali.
Hata kutoa motisha.
Ndio maana mimi ninasema huko siendi, nataka niende kwenye kanisa hii.
Baada ya kufika katika hii familia, tunaona jinsi ambavyo wamefurahi kwa ajili ya huduma tuliowapatia, kwa sababu hitaji lao kubwa lilikuwa ni nguo.
Na mahitaji madogo madogo kama tulivyowapatia. Kwa sababu mama jana alikuja kwenye mkutano lakini hakuwa na furaha kama leo alivyokuwa na furaha. Leo amekuwa na furaha zaidi baada ya kuona ile misaada. Na tunaona kwamba katika kijiji hiki sio mama tu, wote waliopatiwa misaada wana amani. Tuliwapatia nguo, wengine walikuja tukawapatia nguo zaidi ya mama. Kwa hiyo wote tukaona kwamba baada ya kuwa hapa ile misaada wamekuwa na amani na furaha na kuona kwamba hii ndio dini ya kweli. Kwa sababu hata mama amekiri na baba ya kwamba ameunguliwa na nyumba lakini hakupata msaada. Hata hawakuja kumpa pole ya mdomo. Lakini hii dini ya Sabato walipokuja wamempa pole na wamempa msaada. Na mama amekuwa na furaha kubwa pamoja na baba, na baba amerudisha matumaini. So mara ya kwanza kufika katika nyumba hii mama hakuwepo, lakini baba hakuwa na tumaini lolote.
Matokeo ya huduma ya kugusa mahitaji ya familia hii iligusa moyo wa mke wa mzee Leonard na kuahidi kushiriki ibada ya Sabato, akikiri kuwa kanisa la Mungu ni lile linalofuata kielelezo cha Yesu Kristo kwenye kugusa mahitaji ya watu.
Mimi ninasikia dini hiyo ya Sabato. Na hata huyu aende hiyo hiyo, hata watoto watafuata.
Ukipona
Lakini Jumamosi nakuja kanisani.
nitakwenda. Ngoja nipone. Kukanyaga siwezi sasa. Ndugu amewaambia na asubuhi nikawaambia mimi kukanyaga sifanye siwezi. Kwenye kanisa kule. Nikamwambia ndugu zangu kama mna msaada huko haya nifanyieni. Na kweli Mungu akawapenda. Msaada si huu.
Yaani ninashukuru. Ninashukuru.
Na tunaona alivyokiri mwenyewe kwa kinywa chake ya kwamba mimi Jumamosi naenda kanisani. Baba na yeye amekiri, nikipona mimi naenda kanisani.
Sasa familia ya mzee Leonard William inaishi katika chumba kidogo pamoja na wajukuu zao.
Lakini tumegundua pia upo uhitaji wa kuwasaidia katika kumaliza hii nyumba, na hivyo tulikuwa tunajipanga kama vijana kwamba tutenge siku walau tuje kwa ajili ya kusaidiana nao kufunga hizi fito, na Mungu akitusaidia ikiwezekana tuchapie hii nyumba kwa ajili angalau kuwasaidia waingie katika nyumba, maana mvua zinakaribia na nyumba wanaoishi kwa kweli ni ndogo ambayo haikizi mahitaji yao. Hii ndio nyumba ambayo ilikuwa ni kubwa ambayo naona walikuwa wanaitegemea kwa ajili ya makazi yao. Na hivyo kwa neema ya Mungu, Mungu akitusaidia kwa bado tuko hapa, tumejipanga kwa ajili ya kuja kusaidia kwa namna hiyo katika familia hii.
Familia hii imeanza kushiriki mikutano ya Injili inayoendeshwa katika viwanja vya shule ya msingi Kieti, ambapo mwitikio wa wakazi wa kijiji hiki umeonekana kuwa na kiu ya kuhitaji neno la matumaini. Kila siku hutoa viti vya shuleni na kuketi kusikiliza na kufuatilia mahubiri hayo, wengine wakiwa wameketi chini ya vivuli vya miti kusikiliza mahubiri.
Na hivyo tunapowafikia watu na kuwahudumia kwa namna moja au nyingine, hii inawasaidia kufikiri tofauti juu ya Mungu wetu. Kwa hiyo kama kanisa tunao wajibu sasa, tusiishie hapa, tuendelee kutumia hii nafasi tulio nayo. Na hatukuishia hapa, kuna wengine pia tunawaona na kuwapatia huduma mbalimbali wanabarikiwa. Kwa hiyo kama kanisa niendelee kuwatia moyo kwamba sasa tufikirie kuona umuhimu wa kuendelea kuboresha huduma hizi katika hii milima ambayo kwa kweli ni maeneo mapya katika kazi. Kwa hiyo itaendelea kuwatia moyo wale ambao tunawahudumia na kuona umuhimu wa kuingia kanisani. Maana wakati mwingine hata kwa kuhubiri tu inakuwa ni ngumu. Wakati mwingine ukiwaita katika wito wanajitoa, lakini si wepesi wa kujitoa kwa ajili ya ubatizo. Lakini kupitia huduma kwao inawagusa zaidi wakati mwingine kuliko hata hiyo miito tunayoitoa. Na hivyo ninaamini kwamba kutokana na hizi huduma tunazoendelea nazo katika milima hii na katika vituo mbalimbali, itakuwa ni msaada mkubwa katika kuwavuta watu kwa Kristo, na jina la Bwana litaendelea kutukuzwa katika hii milima ya Lutindi.
Ukweli ni kwamba pamoja na mwitikio huo wa kujitoa kwa wanakijiji hao kushiriki mikutano hii na familia ya mzee Leonard William kujitoa kuabudu siku ya saba ya juma, Sabato takatifu ya Bwana, bado hakuna eneo wala jengo la ibada la kuabudia katika eneo hilo. Wito huu wa dharura iwe na mguso kwako unayesikia sauti hii, kujitoa kikamilifu kusaidia kazi ya Mungu katika eneo hili kwa kujenga kanisa, kugusa mahitaji ya watu na kueneza Injili katika maeneo haya. Makala hii imeandaliwa na kusimuliwa nami Joseph Emmanuel, nikikuletea ripoti hii maalum ya kazi ya utume katika eneo jipya la Injili la Lutindi.